Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akiniambia kitu lazima niseme haleluya. Na akinena huyu Mungu mnaonaga kila lazima kinatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu aliyeumba mbingu na dunia
God who created the world
na Mungu aliyetuweka Tanzania huduma hii
and God who brought this service to Tanzania,
amesema Tanzania imefufuka.
he said that Tanzania has resurrected.
Maneno haya aliniambia mwaka 2010
He told me this in 2010,
kwamba Tanzania ndio Eden.
that Tanzania is Eden.
Watu walishangaa.
People were shocked.
Sasa wanaanza kuiona.
But now they are starting to see why he calls it Eden.
Ni Mungu ndiye amefanya.
It is God who is doing so.
Na nchi hii ya Tanzania ndiyo mahali ambapo Yesu akirudi atashuka kwa miguu yake.
And this country, Tanzania, is the country where Jesus will come and take his people.
Alipoumba alikuwa anajua kabisa atashukia hapa kwa ndani.
When he created, he knew that he would come back in the country of Tanzania.
Na hiki ndio kipindi cha mwisho, akitapita Yesu anarudi.
And this is the grace period. Jesus is coming back.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kama ni Eden lazima itengeneze.
And if it's Eden, he must work over it.
Nilipowaambia kwamba ndege zitakuwepo watu walicheka.
When I said that planes will come back, people laughed.
Nilipowaambia uchumi wa Tanzania utafika kuwa namba 1 Afrika, sasa umefika kati, wanashangaa.
When I told you that the economy of Tanzania would be at the peak, right now it's in the middle, people are shocked.
Na nikawaambia kwamba Tanzania bado pesa yake itakuwa namba 1 katika dunia.
And I told you that Tanzania's economy, the money will be number one.
Ni Mungu ndiye anayefanya.
It is God who is doing so.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niliwaambia atakuja rais ambaye ataigwa na dunia, hamjaona?
I told you that there will come a president who will be copied by other leaders.
Ni maandalizi ya Eden.
That is God at work over Eden.
Shetani alichukia Tanzania sana,
The devil hates Tanzania, but God loves Tanzania because there's a purpose over Tanzania, and he doesn't want it to be destroyed.
lakini Mungu aliipenda kwa sababu kuna kusudi lake hapa. Alitaka liharibikiwe, lakini ana bahati mbaya.
The devil has no luck.
Kwa majira na nyakati yake alikuwa anajua.
When the time would come, God knew what would happen over Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia Tanzania hata toka rais wa kwenda kwa waganga.
I told you that in Tanzania there would be no president who goes to a witch doctor.
Ngoja nikuambie,
Let me tell you something.
kabla ya uchaguzi huu
Before elections,
walikuwepo viongozi watatu
there were three leaders fighting for the position of president that God had chosen.
ambao Mungu aliwachagua. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmoja ni marehemu,
One is already dead.
mmoja hajawahi kuwa hata waziri lakini ni mbunge.
One has never been a minister but is in parliament.
Lakini hao wawili,
But the other two, let me tell you,
ngoja nikwambie, walijichanganya kwa miungu mingine.
they mixed themselves with idols or gods.
John Magufuli
Our president, John Magufuli,
yeye hakwenda huko,
did not go to gods or idols.
Mungu akamchukua.
And God chose him.
Kuna mambo mengine si lazima tuseme, ni siri zangu na Mungu.
There are other things we don't need to talk about. It's my secret with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mnapomuona hivyo msishangae, ni Mungu.
So when you see him at work, don't be shocked. It's God who is leading him.
Lakini shetani pia alitumia watumishi wake
But the devil also used his servants to refuse him, to fight against him.
kumkataa, kumpinga, na wakasema si wa Mungu.
And they said he is not God's plan.
Sasa Mungu gani anashindwaga?
Which God is defeated?
Lazima mjue Mungu akisema ndiye ndiye,
You must know, when God says this is it, this is it.
hakuna anayeweza kubadilisha.
There's no one who can change it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uchaguzi mwaka huu utafanyika vizuri tu
Elections this year shall go on as planned,
kwa sababu nimekwisha muomba.
because I've already asked God to.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lazima tusimamie makusudi ya Mungu yatokee.
We must stand so that God's plan prevails.
Ila rais yeye hana shida, ameshapita.
The president has no problem. He is going on to the next 5 years.
Ila kuna wabunge wanaotaka kutumia mgongo, watadunda.
But there are some members of a parliament who are trying to use other means. It will not work.
Mungu yeye ni wa haki, na Mungu watu wote ni wa kwake.
God is a just God. And everyone is under God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anataka chapa kazi tu.
He wants those who work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikwisha kuambia kwamba Tanzania itakuja kuwa nchi ya kifalme.
I told you that Tanzania will be a wealthy kingdom.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na ndivyo ilivyo.
And that is how it's going to be.
Soon utasikia ni nchi ya kifalme.
Soon you shall see it happen.
Anayefanya hivyo ni Mwenyezi Mungu peke yake.
And it's God who is at work.
Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ni nchi yako umeumba wewe.
Is it you who created this country?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo lingine ni kuhusu vyama vya siasa.
Something else is about political parties.
Viwe makini sana kipindi cha uchaguzi.
They should be very careful this time of elections.
Wote ni wa Mungu,
All parties are under God.
lakini kuna ambao wameandaliwa na shetani kuja kuvuruga vyama vyao,
But there are some parties that have been led by the devil to come and destroy.
na wengine waliwapinga sana hivyo vyama, lakini wamejipeleka huko. Kwa hiyo ni shetani anajaribu kusogelea kwenye uongozi wao wakawaharibu.
And the devil is trying to use people through those parties to bring conflicts within the country.
Mwenye macho na aone, mwenye masikio na asikie.
Who has eyes may see, and those with ears may hear.
Wenye nia mbaya na nchi wataendelea kuharibikiwa.
All those who want bad plans to happen over the country shall not prosper.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na jambo lingine
Something else
kuhusu Tanzania, kinachokomboa dunia ni kanisa,
about Tanzania. What delivers a country is a church.
na kanisa ni Yesu.
And the church is Jesus himself.
Makanisa ni mengi sana duniani, lakini mengi yako na shetani.
There are a lot of churches in the world, but many are led by the devil.
Mengi yamefanya jina la Yesu kama biashara.
Many have used Jesus' name for business.
Mengi yamenunuliwa na shetani,
Many have been bought by the devil and are not with Jesus.
sio na Yesu. Na Mungu amechagua mahali ambapo dunia nzima itakuja kumtafutia Yesu.
And God chose a place where the whole world will come and look for Jesus
Hapa ni katika nchi ya Tanzania.
in the country of Tanzania.
Mwenye macho na aelewe.
With those who has eyes may see.
Na sasa hivi mataifa yamefunguliwa.
And many nations have been opened.
Itafika mahali viwanja vya ndege vitakuwa bize kuliko utalii, watu wanakuja kumtafuta Yesu hapa.
It will reach a point the airports will be busy with people coming to look for Jesus.
Viwanja muone, niliwaambia vitanyanyuka, ngoja nikumegee. Ni maandalizi wa jamaa wanakuja hapa.
I told you the airports will be because people will come to look for Jesus.
Ndege zishuke na kuruka. Na wataanza kuja marais kuja kuokoka hapa na mtoni wakapige maji.
And they will come and get saved and will be back.
Unapenda nikwambie, maana sibahatishi.
Let me tell you, it is not by luck.
Watakuja katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote.
They will come to the church of Jesus the Savior of all nations.
Hallelujah!
Hallelujah.
God is good and all time.
All the time. God is good.
Pigie Mungu makofi.
Praise the Lord.
Ni neema ya ajabu.
It is a grace.
Ni neema ya ajabu.
It is such a beautiful grace.
Nilipokaa kwenye kiti, nililificha hilo neno siku nyingi.
When I was seated on the seat, I had hidden this message for a long time.
Akaniambia sema sasa, maana wakati wako ulikuwa bado.
God said, it wasn't time, but today is the time.
Kwa hiyo vita vyote nilikuwa nasikia juu ya Hebroni ni kwa sababu maandalizi ya Yesu anakuja.
All those you were hearing over Hebron, it's because Jesus is coming back.
Kuna watu walifikiri Yesu anasubiri magorofa ndio atashuka.
People thought Jesus is waiting for big buildings for him to come back.
Yesu anaangalia moyo.
Jesus is looking at your heart.
Mungu anaangalia vitu vyake alivyoviandaa.
God looks at what he plans.
Kwa hiyo msijidharau.
So don't discourage.
Kama Yesu anakuja hapo, pesa yake itakuwaje? Unafikiri hiyo nchi?
If God is coming back, how will the country be?
Uchumi wake utakuwaje? Rais wake watakuwaje?
How will the president be?
Barabara zetu zitakuwaje?
How will the roads be?
Watanzania mtakuwaje?
How will the Tanzanian people be?
Shetani ameshindwa.
The devil has been defeated.
Teke, teke, piga kelele. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nini? Ndio hiyo.
What does he say? That's what I'm saying.
Niliwaambia Tanzania itananyuka, wanashangaga.
I told
Madini yatarudishwa, hamjaona? Huyo huyo.
you there will be minerals. Have you seen anything?
Huyo huyo.
That is God at work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uchumi umefika kati sasa, si ndio?
The economy has reached the middle, and you're shocked.
Mnashangaa. Tembeni kifua mbele sasa. Pesa yenu itakuwa ina nguvu sana.
Be proud of your country. Be proud of God's work within your country.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awainue.
God uplift you.
Endelea kuombea Tanzania.
Keep praying for Tanzania.
Endelea kuombea na mataifa.
Keep praying for all nations.
Kwa sababu ndio nchi ameichagua Mungu.
Because this is the country that God has chosen.
Yeye kama yeye, si wanadamu.
God as God, not a human.
Unajua wanadamu wanajichaguliaga, lakini Mungu anajichagulia mwenyewe.
Humans may choose, but God's choice is always first.
Mungu akichagua amechagua yeye.
When God has chosen, he has chosen.
Na mtaona mambo ambayo hamjawahi kuyaona katika dunia hii.
And you will see amazing things happen in Tanzania.
Msijiangalie tuko kwenye banda hapa.
Don't look at where you're worshiping.
Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya mavi pale ya ng'ombe.
Jesus was born in a shed.
Yeye ndiye mfalme wa,
But he is the King of Kings.
hakuna silaha itakayosimama juu ya nchi hii.
There's no weapon that shall stand over Tanzania.
Malaika wamezunguka Tanzania kila eneo.
The angels have covered all the areas of Tanzania.
Niliwaambia wanaoibaga pesa watakamatwa tu, hamuoni?
And those who stole money from the country have been caught.
Walizoea kutumia miziziology ya Egypt.
And whatever power they used is not working anymore.
Uchawi.
Witchcraft is not working anymore.
Nawaambia msishangae sasa marais wakija mnasema kuja kanisani.
Don't be shocked when you see presidents coming to church.
Ni Yesu anawaleta na ni wengi.
It is Jesus bringing them here, and they are many.
Sasa angalia wa kwanza mkao wa mwisho. Mmekaa hapa mkao wa mwisho.
Make sure you're not left.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu ibariki Tanzania.
God bless Tanzania.
Mungu ainuliwe.
May God be lifted.
Simama, haleluya.